Januari 25 mwaka 2023, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi wa wakuu wapya wa wilaya wapatao 37, wengine 48 kuhamishwa vituo vyao vya kazi na wengine 55 kusalia kwenye vituo vyao. Kati ya wakuu wa wilaya hao 140, wanawake ni 40 na wanaume ni 100. Baadhi ya wakuu hao wapya wa wilaya ni pamoja na Shaka Hamdu Shaka, wilaya ya Kilosa, mtangazaji Grace Kingalame, wilaya ya Nyang'wale, Godlucky Milinga, wilaya ya Liwale na wengineo. Waliohamishwa vituo ni pamoja na Mboni Mhita, wilaya ya Kahama na Halima Bulembo, wilaya ya Kigamboni. Wengine waliobaki kwenye ukuu wa wilaya lakini wamehamishwa kwenye wilaya zao ni pamoja na Jokate Mwegelo, Godwin Gondwe, Nikki wa Pili na wengineo. Hata hivyo, kama kawaida, wachambuzi wa masuala ya kisiasa huwa hawaachi jambo lipite hivi hivi, kwani wameibuka na maswali kadha wa kadha juu ya kutenguliwa kwa baadhi ya majina ambao wengi ni vijana na hawajafikia umri wa kustaafu. Baadhi ya majina hayo 10 ya waliotenguliwa ni kama ifuatavyo. Moja, alipo jina maarufu la Jerry Muro, huyu alikuwa mkuu wa wilaya ya Ikungi mkoani Singida. Mbili, yupo Siriel Mchembe, huyu alikuwa mkuu wa wilaya ya Handeni mkoani Tanga. Tatu ni mtangazaji Gabriel Zakaria ambaye alikuwa mkuu wa wilaya ya Busega mkoani Simiyu. Nne ni Sara Msafiri ambaye alikuwa mkuu wa wilaya ya Kibaha mkoani Pwani. Tano ni Miss Tanzania wa zamani Basila Mwanukuzi ambaye alikuwa mkuu wa wilaya ya Korogwe mkoani Tanga. Sita ni Lupakisyo Kapange ambaye alikuwa mkuu wa wilaya ya Bariadi mkoani Simiyu. Saba ni Jasinta Mboneko ambaye alikuwa mkuu wa wilaya ya Shinyanga mjini. Nane ni Martha Mkupasi ambaye alikuwa mkuu wa wilaya ya Chato mkoani Geita. Tisa ni Festo Kiswaga ambaye alikuwa mkuu wa wilaya ya Kahama mkoani Shinyanga. Na 10 ni Wilson Shimo ambaye alikuwa mkuu wa wilaya ya Geita. Baadhi ya watu wanasema kwamba uteuzi sio njia pekee ya mafanikio ya kisiasa, bali wanaweza wakaendelea kujijenga kwa manufaa ya baadaye katika nyanja tofauti, kwani bado wao ni tunu ya taifa. Imeandaliwa na Sifa Elipo, naitwa Anna Mbawala. Kwa update zaidi ni kusihi sana mtazamaji kuendelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii.
Mambo vipi? Naitwa Chapride Tanzania. Ni kampuni mpya ya utoaji huduma mbalimbali kwa njia ya mtandao, kuanzia usafiri wa taksi, bajaji, bodaboda, huduma za kusafirisha mizigo, kupata mafundi mbalimbali, walimu, washauri nasaha na mambo mengine kadhalika. Na kuja na fursa kwako dereva. Kama ulikuwa hujui, basi ukijiunga na Chapride kama mtoa huduma kwa maana ya dereva taksi, bajaji au bodaboda, unakuwa na uwezo wa kupata mkopo wa hadi shilingi milioni 50 kutoka kampuni ya Wezesha Mzawa ambayo inafanya kazi nami Chapride Tanzania. Relax, usipanic. Unachotakiwa kufanya ni kudownload application ya Chapride na kuanza kufurahia huduma bora na za urahisi kuliko wakati mwingine wowote nchini. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store kwa kuandika Chap Driver. Jisajili na upate fursa ya kukopesheka mpaka shilingi milioni 50. Chapride Tanzania, huduma kinyumbani.